Taharuki ya tanda kwa gavana Natembeya, maafisa wa EACC DCI wakitaka kumkamata. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Taharuki imetanda katika makazi ya gavana wa Tranzoia George Natembeya katika mtaa wa Milimani Kitale baada ya kikosi cha maafisa wa kukabiliana na ufisadi EACC na DCI kuvamia nyumba yake Jumatatu asubuhi. Maafisa hao waliwasili katika boma hilo saa 1 asubuhi wakiwa wamesindikizwa na polisi wa kupambana na ghasia. Lakini wakazi waliovutiwa na uwepo mkubwa wa polisi walizingira na kuingia ndani na kupinga kupekuliwa kwa nyumba ya gavana Natembeya. Vijana walitoboa magurudumu ya magari matano waliokuja nayo maafisa hao. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, madiwani kadhaa wamo katika boma hilo. Bwana Wamalwa anasema gavana hakuwa nyumbani wakati wa uvamizi huo. Nimeongea na gavana na yuko salama mahala fulani Nairobi. Huu ni unyanyasaji mkubwa zaidi kufanywa na serikali, akasema. Baadhi ya wanahabari waliokuwa wanafuatilia matukio walipiwa na vijana wenye ghadhabu. Habari zaidi ni kadri zinavyokuwa zinatufikia, lakini mtazamaji wangu, sasa hivi maandamano makali yanaendelea katika kaunti ile ya Tranzoia, eneo lile la Kitale. Nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe, hapa ndipo nyumbani, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.